Natoka kijiweni kule, kufika sasa njiani, yani nilikuwa yani natembea, nilikuwa naimba imba zangu tu, nikashangaa ametokea katoto tu kamoja hivi.
Yaani hataki hata marafiki nyumbani kwangu.
Ukiona hivyo mume wako hana lolote, ana vimada tu pembeni, atakataje mashoga? Ah, basi tukija nyumbani kwako anahisi tunakwambia ya mtaani kwake anapofanya mtaani.
Kipindi hicho sisi tulikuwa tunasoma masomo matatu tu. Basi.
Matatu?
Matatu tu.
Masomo gani haya?
Somo la kwanza kwanza kuhesabu. Tulikuwa tunahesabu, ukitaka kufaulu unaweka kamkono hivi. Hapo umefaulu. Somo la pili nishasahau.
Mbona wewe unasahau? Mimi mwenyewe nasahau.
Tayari mjukuu wangu, muda umekwenda.
Mimi mwenyewe yale yamekwenda, ndio maana nimesahau babu.
Sawa. Hebu tumsubirie aje baba yako naye tumuulize za huko kwao.
Sawa.
Akirudi tu niite. Maana aliniahidi ataniletea zawadi na sijaiona na sikukuu inakaribia kufika.
Atakuwa amesahau.
Nini shida mjukuu wangu? Mbona tena umetoa macho kama umekandamizwa na ng'ombe? Unaangalia nini wewe? Mbona mimi sioni kitu? Au baba yako?
Brad, hapana.
Yeze. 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 Ndugu yangu Yeze mjukuu wangu. Wewe. Wewe.
Baba vipi baba?
Wewe nani?
Baba vipi?
Wewe nani?
Mimi mwanao mimi.
Nani?
Meja hapa nimekuja.
Meja.
Eh.
Mwanangu.
Vipi baba, mbona kama hueleweki?
Sijui Yeze kapotelea wapi.
Amepoteaje babu?
Yaani simuoni. Hapo macho yananiuma.
Sasa baba, yanaumaje tena, kuna shida gani? Yeze yuko wapi kwani?
Kwani wewe ndo Meja?
Hebu simama baba, simama, simama. Simama baba. Yeze yuko wapi Yeze?
Simuoni Yeze.
Mwanangu yuko wapi Yeze?
Sijui kaenda wapi, hata sioni.
Kwani kuna shida gani?
Tulikuwa tunapiga tu story hapa, yani sikapotea poteaje.
Sasa baba, twende tukupeleke kwanza ndani hebu. Twende ndani tumtafute Yeze kwanza, twende ndani.
Wapi?
Huku ndani.
Hivi kweli wewe ndo Meja wewe?
Mimi hapa Meja mwanao nimekuja, nipo hapa. Sasa Yeze kaenda wapi?
Sijui mwanangu. Meja.
Na
Yaani mjukuu wangu sijui kaenda wapi.
yaani mzee, yaani tena sielewi, yaani nifanye nini?
Sasa huku
Twende ndani, twende ndani, mlango huu hapa tumekaribia, twende.
mlango kwa
Huu hapa karibu hapa. Hapo pandisha hapa kwa juu hapo juu kidogo hapo juu. Twende mbele. Tembea. Yaani mtafute mwanangu, si kaenda wapi sasa?
Mbona
Twende. Tembea hapa hivi, pita hapa. Sasa Yeze kaenda wapi? Au kafuate umuulize. Sasa baba naye kafanyaje? Anasema kwamba haoni, si shida ni nini? Na Yeze si kaenda wapi? Sasa mzee wangu, sasa baba si akapatwa na shida gani? Hebu ngoja nimtafute wewe. Sasa yupo wapi? Hebu Niende nimtafute Yesu. Maana
Binti yetu, naamini kwa sasa umefanikiwa kuifanya hiyo kazi ya kumnasa Yeze na kumtia babu yake upofu.
Ndiyo mkuu, nimemnasa Yeze na kumtia babu yake upofu. Sasa Yeze yupo huru.
Wow! We, binti huyu alitusumbua sana, sasa ataishi humu milele. Sasa tunaamini kwa kazi nzuri uliweza kuifanya, hata kazi ya kumnasa Omi itakuwa ni kazi rahisi sana.
Mama K. Shoga yangu. Toka Mbona umechoka choka hivi?
Shoga yangu nimechoka hata sielewi yani leo.
Shida nini?
Sijui najisikia tu homa homa ya.
Pole.
Asante.
Salama.
Nzuri.
Takuachana.
Mungu mwema anasaidia. Sijui wewe huko.
Nashukuru Mungu.
Tupi kwa kweli.
Ehe, anaendeleaje Bakei?
Kwa kweli namshukuru Mungu aendelea vizuri na hivyo ametoka sasa hivi.
Katoka tena?
Kaenda kwa mishemishe zake.
Sasa alikwambia shida nini?
Kuna shida basi ndugu yangu. Shida ni ile aliyosema kwamba kuna mtoto kamtokea, hamuelewi. Yaani ndio hiyo hiyo tu. Hakuna shida yoyote.
Kwa kweli hiki kijiji ni balaa.
Yaani kijiji hiki bila Mungu hapa hapana, yani hatuendi wala hatufiki kokote. Maana kila siku ni hivi, kila siku mambo yani hayaeleweki.
Yaani
Kwa kweli Mungu anahitajika sana. Kijiji yani kinahitaji Mungu. Sijui atoke wapi mtu ambaye aje aeneze dini humu kijijini. Labda tutapona shoga yangu.
muomba Mungu. Shemu huyo.
Nyie vipi?
Safi, karibu.
Mko poa?
Shem kama shemu.
Shem vipi? Ehe.
Nakuona uko poa.
Aisee, nipo poa kabisa, mzima mzima yani hapa nilipo.
Amepona.
Ameshaanza vijembe vyake hivi. Wewe nani alikwambia anaumwa?
Vijembe wapi? Sio kuja hapa una hema kama si mbwa koko.
Kwanza nilikuwa nawatania tu siku ile.
Utani gani huo shemu, unakuja umeshika na viatu mkononi?
Wewe eti utani viatu mkononi, kofia umevua, utani gani huko?
Mkachukulia serious utani tu.
Alilia na kulia juzi. Sijawahi kuyaona na machozi yake jamani.
Nimekutana jamani. Wewe muoga.
Amna, sasa nyewe niwaambie kitu. Weka niletee kwanza kiti, hebu mje mkae hapa. Afu niwaambie kitu kizuri.
Kitu hiko mimi nikachukua kingine.
Vipi Shem?
Poa, eti utani ungekabwa juzi wewe.
Huko nyumbani wazima huko? Niambie kwanza huko nyumbani wazima?
Wako poa.
Hizo stories zimeshaisha.
Wako poa vipi wewe?
Kaa hapo siko tuko tu sawa.
Haujakabwa tena.
Leo sijakaa.
Kweli na mimi nakuona uko poa.
Niko vizuri kabisa. Mimi niko sawa kama hivi vile nilivyokuja mwanzo nilikuwa tu kama nawatania tu porojo.
Ulitutisha ujue wewe.
Hamna kitu.
Nusu hadi roho zitoke.
Mimi siogopi kwanza.
Yuko sawa wapi? Anajiosha tu sasa hivi hapana lolote.
Eneo umeanza. Wewe najua tu Simba na Yanga.
Yaani wewe eti Simba na Yanga.
Cheki sasa. Nini? Ndio hivyo huo, mimi najua tu lazima tutaongea kunipinga.
Lakini uachage ubishi. Uadui.
Ndio hivyo hata amezoea yani kila kitu tunachoongea tu anakuwaga anapinga.
Yaani uache ubishi, maana umezidi ubishi sana.
Umeona? Yaani hapa ni Simba na Yanga.
Hata nikisema vipi bado ataendelea kunipinga tu.
Kati ya mimi na nani mbishi?
Mimi nimeshazoea wewe hapo.
Nani mbishi? Maka unanionea.
Sasa wote nyi wabishi, maana sasa hapa naona hata mnacholumbania sielewi
Wewe bwana mbishi sana umezidi.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Hivi wakati nimetulia kule, kuna kitu fulani hivi, kuna habari fulani hivi nilipata kule. Mjukuu wa nani wa bibi Yeze, yule Yeze amepotea na mazingira alopotelea hayaeleweki.
tena.
Ndio hivyo. Hata hapa nilivyokuja nikaja kuambia wao, nilikuwa nawatania siku ile. Siku ile yalinikuta kweli. Yaani yalinikuta kweli kweli. He. Yaani mpaka nikaona na mimi sasa nimekaribia kufa kwa sababu yani mtu akishatokewa na vitu kama vile, yani kifo kinakuwa kipo karibu. Sasa yule mtoto amepotea na haijulikani hata yuko wapi mpaka sasa hivi. Huko nimeacha tu yani wamehaha na babake ameshakuja. Na babake ameshakuja. Amesumbuka yani huko, yani anahema anamtafuta jamani. Yani mpaka huruma, yani Meja anamuonea huruma kwa sababu amefika ili aje amuone binti yake, lakini ndio hivyo matatizo tena ameyakuta. Binti amepotea.
Mume wangu jamani, mimi nimechoka. Yaani nimekichoka. Yaani hiyo ni nguo ningeenda kuitupa huko.
Yaani likisha hili naingia hili,
Jamani, linaingia hili. Nikiisha hili linakuja. Mbona jamani, mbona hivi?
Kwa kweli tu mke wangu inabidi kwanza na sisi tuhame.
Mume wangu, swala sio kuhama. Swala ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu atuepushe na yote.
utahamia wapi? Kweli Makei hapo umenena,
Yaani ni kumuomba Mungu tu, lakini eti kuhama unahamia wapi? Nani aliyekudanganya kwamba mchawi unamkimbia?
Lakini hata Mungu mwenyewe unapokuwa unamuomba, si unakuwa unamuomba huko unajisaidia.
Eh? Hapana mume wangu. Yaani hapo mume wangu ni kukimbilia kwa Mungu tu.
Sasa Mungu anakusaidia vipi wewe yani wakati wewe umekaa tu ujisaidie?
Tatizo lako umeshaanza ubishi. Yaani ubishi na ndio wewe yani.
Mimi hapo bado yani hapo nawaza tu. Mimi nawaza tu kuondoka.
Hapana mume wangu, kwa kama utahama nenda tu. Mimi nitabaki.
Yaani mimi hapa nikiondoka hapa na wewe lazima uondoke. Sasa unabakije hapa?
Mimi hata siendi kwa kweli mume wangu. Hivi tutakimbia mpaka lini?
Utaondoka tu.
Tutaondoka
Mimi nikiondoka
haina haja ya kukimbia.
tutaenda wapi mume wangu? Hebu nisaidie shogangu. Labda atakuelewa, maana mimi kashanzoea sana.
Yaani shemeji hapo cha kukushauri, haina hata haja ya kukimbia, ni kupiga goti kama anavyosema Makei, ni kumuomba tu Mungu. Utakimbia uende wapi? Unaweza ukakimbia ukakutana na makubwa zaidi ya haya.
Ukikimbia anakufuata.
lakini sawa. Sawa, ngoja nisikilize ushauri wenu. Lakini mimi ninavyoona kama yani hisia zangu zinaniambia kwamba kuna jambo ambalo litakuja litokee kubwa sana.
Sasa hapo kwenye hilo jambo kubwa mume wangu, inabidi tukae chini tupige goti tuombe Mungu atusaidie. Yaani hizo fikra zitoe kabisa mume wangu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mbona anazidi kunichanganya mimi akili yangu? Hebu ngoja kwanza nimpigie simu. Halo,
Yeah, halo.
mambo poa?
Poa, niambie.
Mzima?
Mimi mzima sijui wewe.
Niko poa. Wapi?
Ah, hapa niko sehemu mbaya sana.
Nilikuwa naomba tuonane.
Ah, kwa muda gani kwa hapo?
Wewe niambie utakuwa na nafasi muda gani? Mimi ukiniambia muda wowote tu natoka.
Hapo muda si mrefu nitakuwa nishageuka nimefika hapo.
Ah, haya basi fanya hima.
Eh, poa basi usijali.
Haya poa.